Maisha. Usiogope kukabiliana na giza, kwani ndani yake ndipo tunapopata nguvu za kusonga mbele.
We have spoken about saving ourselves from shaitan.
Ndiyo maana yake hiyo, msikilizaji, ikiwa ni 2:18 saa hizi ni za Afrika ya Mashariki. Awamu ni ya pili na ya mwisho, kipindi hewani ni Songo Mbingo, ukiwa nami mtu mzima Omar Abud na mara ghafla bin Vu.
Daktari Fahamu Kazungu, daktari mwenye tajriba ya kusafiri nchi zaidi ya 200 bila kutumia nauli, na ndio daktari peke yake aliyechukua rekodi ya kuweza kuzima taa ya koroboi ikitumia maji na utambi ukawaka, wazungu wakashangaa, what is going on here?
What is not happening?
What is not happening here? So nikawacha na butwaa ndugu yangu, mpaka sasa Wataliano, Wafaransa, Wabelgiji wamepigwa na butwaa. Koroboi inatumia maji na utambi ukawaka bro, unaona?
Si machezo.
Na mimi peke yake ulimwengu mzima ndio nimeweza kuchukua rekodi hii na tajriba hii ya kuweza kufukuza paka bila kutumia sauti.
Sauti. Jana niliona, by the way.
Uliona hiyo?
It was practical. Kuna paka mmoja anaona alikuwa anataka kumvamia one of our cartels.
Ndio.
Boss. Boss Khamis.
Ulishuhudia pale. Jicho peke yake likaondoa paka. Unaona?
Paka watatu kwa kila mmoja akashika.
Kila mmoja jicho tu. Unaona? Tajriba bro hiyo.
Wajua last week, was it last week? Ile siku ya wali na kuku. Ile wiki hii.
Siku ilikuwa ni ya ndio.
Wiki hii, Tulikuwa tumekaa pale. Sasa Samira Galore akaniuliza, mbona hawa paka hawaendi upande ule, yani upande wenu wa wanaume kule?
Ndio.
Wako tu hapo upande wa wanawake wanariaria. Sasa mimi kainua kichwa hivi, kitizama nikakuona basi nikacheka.
Nikajua basi, ukajua pale kuna
Nikajua tu. Sasa Samira akanirudishia tena swali, mbona hawa paka hawaendi na sote twala, nyinyi mwala na sisi twala?
Ndio.
Nikamwambia paka hawapendi wanaume, paka wanapenda sana wanawake, na ndio maana paka wengi ni wanawake kuliko wanaume.
Kabisa, na ni kweli kabisa katika tajriba hiyo, hiyo utafiti uko right kabisa. Unaona?
Sasa jana akaanza akafanya makamuzi pale, akamrukia Hamisi. Nikaona mambo ya makamuzi ulivyofanya, yani ilikuwa live bila chenga.
Ndio. Bas. Hata sisi viko hapa, kitaka tuweza kuzungumza na komiti tukadownload tukatumia, wakaona
Paka anafukuzwa bila sauti.
bila sauti. Unaona? Na akaenda. Unaona?
Hiyo nilikubali.
Ndugu yangu wewe. Ndio sasa.
Daktari Fahamu Kazungu mwenyewe, mwenye tajriba hizo.
Ndio sasa. Zote.
Unasafiri, unajua kuna bwana mmoja anaitwa Sheikh Rocket. Huyo alikuwa anaambiwa anasafiri na kiswala huyo. Naye pia alikuwa hapandi ndege.
Mwenda bana tunatika. Tangulia mimi naja. Tangulieni ameshatangulia.
Mkifika mko hapo. Ametulia.
Kuja ndege gani huyu bwana huyo?
Wanasafiri na kiswala chake. Lakini yeye hakuenda nchi nyingi kama wewe. Wewe umetembea nchi nyingi sana.
Unajua ubaya yake hatumii remote. Unaona hiyo ndo shida.
Daktari, mambo ni mengi, muda ni mchache.
Naam. Mambo ni mengi na muda ni mchache. Ndio.
Leo ni biwi la simanzi, huzuni kwa taifa zima, kwa sababu unajua tukisema taifa, unajua mtoto ni wa kila mtu.
Ndio.
Si wa mtu mmoja ama wazazi wawili. Wale watakuwa ni biological, wazazi wa kumzaa wa damu. Lakini katika mambo mengine kama sasa wale walimu pia ni wazazi wao.
Ndio.
Taarifa magazeti yote makuu yamejaa taarifa kuhusiana na masala hayo, ambapo moto ule uliweza kuchukua uhai wa watoto 17, wengine 70 bado, lakini kuna mmoja amesema kwamba alimchukua mtoto wa rafiki yake akasema niko naye, sababu jana Kindiki alisema tafadhali kama kuna mtoto nyumbani kwako utuelezee, kwa sababu tuondoe ile hofu.
Ndio. Ndio. Kwanza kabisa mimi ningependa tena kutoa rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki na familia ya wale watoto walioaga dunia katika kisa cha kusikitisha.
Ndio.
La pili pia kupeana pole kwa wale ambao wako hospitali kwa sasa wanapata huduma aina mbalimbali.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awapatie shifa ili waweze kurudi katika hali zao za kawaida.
Amina.
Lakini mimi ndugu yangu nina maswali mengi kuliko majibu.
Aha.
Na kuregesha nyuma kidogo sana.
Ndio.
Huko nyuma nyuma. Sheria ziliwekwa za kudhibiti hali ya majanga katika mashule.
Very good. Very sana.
Kukawekwa na viwango vya wanafunzi, Kuweza kulala katika domu moja.
Kwenye Domu moja, bweni moja.
Unaelewa? Bweni moja. Watoto hawa wanastahili kwa kiwango hichi, na gap ya vitanda iwe namna hii, na madirisha iwe namna hii, milango iwe namna hii. Siku hizi shule imekuwa biashara. Unaelewa?
Sana.
Shule imekuwa biashara. Kwa mfano kama mabasi ya kusafiri, kama ushaona kuna baadhi ya mabasi ya? Kuna basi ambayo inastahili kubeba watu 54. Hizi kubwa kubwa.
Hizi kubwa, naam.
Lakini kuna basi ndogo yake.
Ndio.
Hizi ndogo zake.
Aha.
Kuna basi inabeba watu 68.
Aha.
Kubwa inabeba watu wangapi? 54.
Na 4.
Lakini ile ndogo inabeba watu 68.
68.
Kivipi? Utapata kile kiti upande huu mwaka wa tatu, upande huu mwaka wawili. Ushaelewa? Hizi basi kubwa unapata huku ni viti viwili, huku ni viti viwili. Viko na gap, unaweza weka mguu na ukanyorosha bila kuchoka.
Unajishebedua unavyotaka.
Hizi ndogo hakuna nafasi, ni wewe ukaa una kakombo kombo.
Kupita wenyewe, hata wewe pia ukipita hivyo ulivyo mnene mpaka ugeuke geuke.
Basi. Ushaelewa?
Sasa sisi wembamba ndio hata usiseme.
Na polisi hawasemi kitu. Basi hii ikifanya ajali utasikia watu 50, watu wangapi wamejeruhiwa ama wamefariki. Unaelewa? Sasa tuache mambo mabasi, maana yake hatuzungumzi kuhusu mabasi, tunazungumza kuhusu shule. Imefika mahali watoto wanalala watatu watatu.
Kitanda kimoja.
Kitanda kimoja. Hawa watoto ni wa kiume. Ushaelewa?
Sana.
Jana katika ile harakati kiangaliwa, watoto walikuwa wamejazana, vitanda vinafinywa finywa hivi.
Balaa duniani.
Vitanda vimefinywa finywa ndio wanafunzi watoshane ili walale. Shule ambao wazazi wanalipa pesa ya chakula, ya malazi na kila kitu. Kwa sababu wazazi hawaruhusiwi kuingia kule ndani kuangalia watoto wao wanapolala, wanaangalia tu shule na walimu walivyokaa. Bro, hii ni makosa.
Makosa makubwa sana.
Madirisha faa yawe yako open. Yako tu na chuma, lakini yasifungwe fungwe. Watu wamedunga paka vioo.
Grill. Na vioo.
Grill. Janga likitokea kama hili, watoto watasaidika vipi? Kwa hivyo siku hizi Wizara ya Elimu haiangalii haya. Bora tu shule ishaambiwa hii ya Mkanyageni Primary School, eh? Hii tunachukua wanafunzi wa kuanzia form 1 mpaka form 4. Basi unapewa cheti, shika. Lakini nafaa kila baada ya miezi miwili mitatu kuna maofisa wanatembea kwa ile shule kukaa na wanafunzi kuuliza changamoto hizo shule nini.
Daktari, sheria hizi ziliwekwa na daktari mwenzako ambaye ni Daktari Fred Matiang'i, Nakumbuka vizuri sana.
Nakumbuka.
Masikitiko yangu yako kwa walimu hivi sasa. Jana ndio walimu wanajitokeza, wanasema kwamba sheria zilizowekwa hazikufuatwa. Nimezungumza hapa asubuhi. Tulikuwa na wakili, wanazungumza wanasema zile sheria zote zile hakuna hata moja ambayo imefuatwa. Si nafasi ya bweni, si vifaa vya zimamoto vilivyokuwa vinastahiki kuingia, si miundombinu msingi, infrastructure ya lile jengo lenyewe. Hakuna sheria zilizofuatwa. Tukazungumza hapa, nikatofautisha kati ya mgomo wa walimu na madaktari. Mgomo wa madaktari wakigoma wanasema tumegoma na sababu zetu. Ya kwanza tunagoma kwa sababu ya mazingira mabaya ya kazi. Mazingira mabaya kivipi? Hata mgonjwa tunapomhudumikia, kwanza vifaa hakuna. Vifaa hakuna.
Ndio.
Ambapo unamhatarisha mgonjwa maisha yake na wewe mwenyewe unajihatarisha maisha yako kama daktari.
Ndio.
Pili, dawa zenyewe hakuna. Wamtibu nini huyo mgonjwa? Yaani anaangalia maslahi ya nani?
Yake na mgonjwa.
Halafu tatu, jamani, cha msingi. Cha msingi hichi ndio muhimu.
Hela ni hafifu.
Pesa.
Yaja kuchelewa pesa hii.
Lakini inakuja ngapi? Walimu mgomo wao. Cha kwanza tumegomea mshahara. Mshahara tuongezwe, ni kidogo.
Mgomo wa kinafiki huo. Mgomo wa kinafiki.
Tumezungumza hapa asubuhi na wakili.
Ndio.
Halafu wanakuja vijisababu vingine, utasikia sababu ya pili pia bado uko kwenye pesa. Kuna CBA tulisaini kuanzia sijui Moi 2002, 2007 wakati ule.
Ndio. Naam. Naam.
Si umeona sasa?
Upuzi.
Sasa haya ndio mambo ambayo tulikuwa walimu, kwa nini? Kwa nini lishatokea hili ndio mnasema?
Walimu wana focus na pale mahali ambapo pesa inapatikana. Wakipigwa na mwani kidogo tu, school trip tunapanga. Mtoto kutoka South C kupelekwa hapa Nyayo Stadium shilingi 2500.
Du.
Bro, mimi nakwambia haya, nakwambia ndugu yangu, haya nakwambia kama daktari hapa.
Pahali pa mguu.
Na tena wanakuandika it is a must. Hii ni watoto wanaenda kusoma jinsi ya kupanga viti katika stadium.
Compulsory trip.
Hii itakuja kwenye mtihani. Mzazi toa shilingi 2500.
Ah. Walimu bwana.
Ushasikia bana?
Walimu.
Mtoto wangu mimi ni shahidi, mtoto wangu mimi mwenye binafsi. Nilikuja nikaletewa kwamba mtoto wangu anasafiri anapelekwa Nature Park shilingi 3500.
Du.
Daudi huyu mtoto hata nusu mkate hamalizi huyu. Nusu mkate hamalizi huyu.
3500.
Yeah. Nusu mkate hamalizi huyu. 3500.
Trip inaitwa trip.
Trip. Kwa wenye kujua kule mjini kutoka Mtwapa mpaka Haller Park 3500.
Ah.
Nami nikasema hawa wamegusa pabaya. Ushanipata?
Wamemgusa daktari.
Hawatawahi wala hawatathubutu siku nyingine kutupatia upuzi kama huu. Niliingia saa 12 asubuhi shuleni. Wazazi wakiwa na mkutano hapo. Mimi niliingia hapo kwa sababu ilikuwa ni mamake mtu aende, nikaenda mimi. Wakazungumza yao walizungumza yote. Nikaja nikauliza swali. Very simple question. Mwalimu, wewe Haller Park kwa kujua? Kiingilio pesa ngapi? Akanambia kwa watoto ni 250. Ushanipata?
Ndio.
Kwa watoto 250.
250.
Transport nikipanda matatu from here to Haller Park how much? Kasema 70 plus 250, 320.
Hiyo ni 320. 320.
Nataka ule chakula cha ghali zaidi cha mtoto. Hesabu pizza. Si ndio? Pizza ni pesa ngapi? Kasema iko ya shilingi 800, 700, 1200. Chona? Kaambia sasa huyu anaweza kula pesa ngapi, pesa ngapi huyu? Oh, useme hivyo wewe ni mzazi watia roho mbaya. Nikamwambia mbona watangulia? Mimi nakupa hesabu ya haraka upesi.
Twende pole pole.
Twende pole pole. Siti wazazi moto. Unamtaka Haller Park mtoto wangu, utampata hapo very early in the morning. Na aja naye mwenyewe na nitamchukua mwenyewe. Huyu.
Daudi.
Huyu haendi na nyinyi, huyu enda na mimi. Nitatia gari moto asubuhi naja naye paka pale. Mkimaliza nipigie simu, nachukua mtoto wangu naja naye. Tuangalie nitakuwa nimesave pesa ngapi. Wacheni upuzi. Kila mzazi, hey, tutapeleka wetu, tutapeleka wetu, trip haikufanyika. So hii ni paka wazazi waelewe. Leo hii watoto wanafungwa fungwa kama nzige kwa room moja walale. Why?